Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed amesema mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni kazi nzito, kubwa na ngumu inayohitaji ujasiri na mbinu na mashirikiano ya kutosha ili kuweza kufanikiwa. Mheshimiwa Aboud ameyasema hayo alipokuwa akifungua kongamano la kupinga vita matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya kwenye ukumbi wa kiwanda cha mafuta ya Makonyo Wawi mjini Chake Chake Pemba.
Tukiambiwa tumekiuka haki za binadamu sawa, lakini tutafisha mali yako kuanzia pesa zako liko benki, nyumba yako unayokaa, hatuna msalie mtume. Na wale wanaokodisha lazima muwe na hadhara, wamkodisha nani? Maana ile nyumba inauziwa madawa sisi tuichukua tu, inataifishwa kisheria kabisa. Kwa hiyo ukiachia nyumba yako ifanyiwe biashara ya madawa ya kulevya, ushaikosa hiyo.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Khamis Othman aliwataka masheha kutoa mashirikiano kwa watu wanaojishughulisha na usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya katika shehia zao. Naye mwenyekiti wa tume hiyo ya kuratibu dawa za kulevya Zanzibar, Heri Yangu Mgeni Hamisi, alisema tume yake imekuwa ikishirikiana na vyombo mbalimbali katika kupiga vita dawa za kulevya.
Inawezekana vijana wanakuelewa, una marafiki wengi, una magenge mengi, wala unga wanakusikia, basi ukafanya hiyo kazi. Maana si hapa leo tunapiga vita, hatuji hapa kuadhimisha kwamba tunapenda. Kongamano hili maana yake kutatoka mambo tofauti, kutatoka michango ya aina tofauti.
Sheria imeshirikisha viongozi wetu kutoka jeshi la polisi, imewashirikisha vyombo vyetu vya uendesha mashtaka, vimewashirikisha vyombo vyetu mbalimbali ambavyo kwa njia moja au nyingine vinashiriki katika kudhibiti ama kutibu kwa wale walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wakichangia katika kongamano hilo wamesema dawa za kulevya ni tatizo ambalo kama watendaji na vyombo vyenye mamlaka pindi wakifanya mzaha utaimaliza Zanzibar.
8 mabano A, kila mtu ana uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Mimi namweleza askari kwa mimi sihusiki na hili swala, lakini still askari hanielewi na mali yangu inataifishwa. Je, hatuoni kama sheria tunaanza kuzigonga? Hatuoni kama katiba ya jamhuri hii tunaanza kuiponda? Hebu tuwekeni sawa kifu, sheria hizi ziko wapi na hii katiba inazungumza nini? Lakini kama
Kwa nini mnaweka, kwa hoja gani? Yani mnaweka mumpe fursa hii ya kutoa dhamana? Lakini kwa nini tushasema hayana dhamana alafu twaweka dhamana?
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.